Ebana, basi baada ya kile ambacho Harmonize alijiwekea kama mipaka yake ya kutokufanya mapenzi kwa mwezi mmoja na pia kutokutumia pombe ya aina yoyote, basi leo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anakunywa Fanta na Fanta hiyo ameiwekea caption kwamba ni tamu kuliko hata mapenzi. Basi kinywaji hicho cha Fanta ameweza kukifanya kama kinywaji chake pekee ambacho anaweza kukitumia wakati akiwa ametulia au wakati akiwa ana refresh. Wewe kama shabiki unazungumziaje swala hili la Harmonize kutokunywa kinywaji ambacho ni kilevi cha aina yoyote na pia kutokufanya mapenzi kwa mwezi mzima, ikiwa ni kwa ajili ya kufanya mazoezi yake pekee na pia kwa ajili ya kujiweka fiti na kumrudia Mungu wake? Kumbuka kwamba Harmonize jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti pia vile vipimo ambavyo vinaonyesha majibu ya kipimo cha HIV na kilikuwa kimeonyesha kwamba Harmonize yuko salama, hana ugonjwa wa HIV. Basi ana mtindo wa kuwa anaposti vitu kama hivyo kila baada ya muda fulani. Lakini je, watu wanajiuliza inakuwaje anaposti kama hajafanya chochote? Basi Harmonize ni utaratibu wake kwamba hata kama hajafanya chochote anaposti hivyo, lakini utaratibu wa kunywa soda aina ya Fanta huu ni utaratibu mpya ambao hajawahi kuposti hapo nyuma. Basi hii ni tuseme labda ni tabia njema ambayo Harmonize ameamua kuwa nayo. Basi na mengine mengi nitakayokusogezea katika channel yetu ya Harmonize News. Mimi sina la ziada, bye bye for now.